Kuna vile wewe uli stand out na futi zako 7, unene wako hapa sentimita kadhaa na mikono inakaa matawi yana extend. Kila siku kwako ilikuwa weekend. In fact itakuwa ngumu kupretend. Sikuwa jealous afternoon nilikupata ukicheza kwa grau. Grau ilikuwa imekukuza tangu confusiwe na mchanga. Na sahii imagine ulikuwa unaikuza. Upepo alikuguza. Ulimkiss akasema umeka wish, ukamfungia mbegu zako kwa love ziprocreate, kufeed na kufill dunia. Si kitu nilisikia. Ulikuwa wazi na non-binary, side yako ya chali ikisapotiwa na side ya mamari. Starch energy halali kwa gallery ya offspring ushaigive dunia. Ilikuwa manjano, nyeusi, zambarau na nyeupe, pehupe, vile hukubagua tribe ama kala mahindi. Na feel kama fala kukam kukuambia hili. Unaona ule kiangazi mwenye amejificha chini ya jua. Hali inasema atakam kukupora, atakupora green yako, wewe na wana wako, atapandisha joto na kuiba maji kwa miguu yako. Slowly utakufa, na ukikufa wenzako watafuata. Wanyama including man, hata Afrika ndo itaanza. Juu nchi si za kwanza wala pili, ni za tatu. Infrastructure na teknolojia hazina katu, watahangaika watu. Juu ni sisi tuliunda viwanda vya coal na kuchoma miti juu ya makaa, tukacha ozoni kae vile inakaa, kuignore sea level za pwani zilipopanda. Turkana na Victoria zikiflood, tulijifanya madandaa, sijitetei. Niko hapa ku acknowledge blanda na kukuahidi hakuna kiangazi tena atakuja, hakuna kampuni itajificha kwa siasa kutuvunja. Tunakuja kuhakikisha coal imebaki kwa mchanga, yajayo tunayaganga, tunakam tukimarch kwa barabara. Wola, sisi ni vijiji zimewashwa kwa sola, michanga fresh ukisorora, jeshi ya mayouth wako kwa mabicycle, zaidi ya kureuse tuna recycle, fia aiko tunapunguza safari za ndege, bahari na gari, na kama gari basi za stima, hima fahima, kukata plastiki, kupanda miti, wasanii malenga, kuchora, kuandika, tutaspread hakika, neno litafika. Usiku ukifika, kawa ufunga, funga macho, hatutakuangusha, utaona, utaona.